Karibu mpendwa msikilizaji wa leo na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatano, juma la 33, kipindi cha kawaida mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka kitabu cha Ufunuo sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 11, na somo la Injili linatoka kwa mwinjili Luka sura ya 19 aya ya 11 hadi ya 28. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Luka. Mkutano waliposikia Yesu aliongeza kusema mfano, kwa sababu alikuwa karibu na Yerusalemu, na wao walizani ya kuwa ufalme wa Mungu utaonekana mara. Basi akasema, mtu mmoja kabaila alisafiri kwenda nchi ya mbali ili ajipatie ufalme na kurudi. Akaita watu 10 katika watumwa wake, akawapa mafungu 10 ya fedha. Akawaambia, fanyeni biashara hata nitakapokuja. Lakini watu wa mji wake walimchukia, wakatuma wajumbe kumfuata na kusema, hatumtaki huyu atutawale. Ikawa aliporudi ameupata ufalme wake, aliamuru waitwe wale watumwa aliyowapa fedha, ili ajue faida aliyopata kila mtu kwa biashara yake. Akaja wa kwanza akasema, Bwana, fungu lako limeleta faida ya mafungu 10 zaidi. Akamwambia, vema mtu mwema, kwa vile ulivyokuwa mwaminifu katika neno lililo dogo, uwe na mamlaka juu ya miji 10. Akaja wa pili akasema, Bwana, fungu lako limeleta mafungu 5 faida. Akamwambia huyu naye, wewe uwe juu ya miji 5. Akaja mwingine akasema, Bwana, hili ndilo fungu lako ambalo nililiweka akiba katika leso, kwa maana nilikuogopa, kwa kuwa u mtu mgumu, waondoa usichoweka, wavuna usichopanda. Akamwambia, nitakuhukumu kwa kinywa chako, mtumwa mwovu wewe. Ulinijua kuwa ni mtu mgumu, niondoaye nisichoweka na kuvuna nisichopanda. Basi mbona hukuiweka fedha yangu kwa watoao riba, ili nijapo niipate pamoja na faida yake? Akawaambia waliosimama karibu, mnyang'anyeni hilo fungu mkampe yule mwenye mafungu 10. Wakamwambia, Bwana, anayo mafungu 10. Nawaambia, kila aliye na kitu atapewa, bali yule asiye na kitu atanyang'anywa hata alichonacho. Tena wale adui zangu wasiotaka nitawale, waleteni hapa mwachinje mbele yangu. Na alipokwisha kusema hayo, alitangulia mbele akipanda kwenda Yerusalemu. Neno la Bwana.
Sifa kwako e Kristo.
Karibuni ndugu zangu katika tafakari ya neno la Mungu ambalo tumetoka kulisikia hivi punde. Injili hii inatupa mfano mkubwa sana katika maisha yetu kulingana na watumwa hawa ambao walikabidhiwa mafungu ya fedha. Katika maandiko haya matakatifu tunapata makundi mawili. Moja ni kundi la watumwa ambao walipewa mafungu ya fedha, wakafanya kazi, wakaongeza faida mara mbili zaidi. Na kundi la pili ni la yule mtumwa aliyepewa fungu la fedha na kulificha katika leso bila ya kufanya biashara ili aongeze faida kwa kile alichopewa. Ndugu zangu katika Kristo, katika maisha yetu tunaalikwa kuwa watu wa kujituma na kujibidiisha katika kufanya kazi. Katika kazi za kanisa, tuwe watu wa kulitangaza neno la Mungu kila mahali na kwa watu wote. Tuwe watu wa kujituma katika kuwasaidia wengine ambao wanahitaji msaada wetu. Tuwe watu wa kuziishi amri za Mungu na za kanisa. Tuwe na juhudi ya kuwaombea wale wanaokosa matumaini katika maisha yao kwa sababu mbalimbali, kama vile umaskini, kutengwa, magonjwa, kadhalika na kuondokewa na ndugu zao.
Pia tunapaswa kutumia vizuri vipaji vyetu ambavyo tulipata kwa Mungu kama zawadi kwa ajili ya kuendeleza ufalme wa Mungu na iwe na manufaa kwa wengine. Ndugu zangu, taifa la Mungu, kupitia hayo tunaweza kujiongezea neema na baraka kutoka kwa Mungu. Kama vile watumwa walivyofanya biashara vizuri kulingana na mafungu ya fedha waliopewa na kupata faida, vivyo hivyo nasi maarifa ambayo Mwenyezi Mungu alitupatia kama zawadi katika maisha yetu yatusaidie kukuza faida, yaani yawe na manufaa kwa wengine, na neema ya Mwenyezi Mungu tutaweza kuipata. Kama vile tukirejea ile aya ya 17, Kabaila akiwa anamwambia yule mtumwa wa kwanza kwamba vema, wewe ni mtumishi mwema, kwa kuwa umekuwa mwaminifu katika jambo dogo, utakuwa na madaraka juu ya miji 10. Taifa la Mungu, maandiko matakatifu yanatualika kila mmoja wetu sharti awajibike, sharti ajitume, kwa sababu baraka za Mungu zinabariki juhudi zetu. Kama wewe hujishughulishi, ni ngumu kupokea baraka za Mungu. Mungu daima hubariki wale wanaojishughulisha. Hata katika kusali inatupasa kusali kwa bidii zaidi. Barua ya pili ya Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya 3 aya ya 6 hadi ya 15, Mtume Paulo anaelezea kuhusu jukumu la kufanya kazi. Tukianza katika aya ya 10 hadi ya 11, Mtume Paulo anawaambia Wathesalonike, tulipokuwa pamoja nanyi tulikuwa tukiwaambieni, mtu yeyote asiyependa kufanya kazi asile chakula. Tunasema mambo hayo kwa sababu tumesikia kwamba wako baadhi yenu ambao ni wavivu na ambao hawafanyi chochote isipokuwa tu kujiingiza katika mambo ya watu wengine. Ndugu zangu katika Kristo, niwaalike nasi katika maisha yetu tuwe watu wa kuwajibika na kujituma katika kazi zetu, ili maarifa na ujuzi mwingi tulionao uzidi kuongezeka na kuwa na manufaa kwa wengine. Tusipofanya hivyo, tutanyang'anywa hata kile tulichonacho. Ndiyo maana Yesu anatuambia, kila aliye na kitu atapewa, bali asiye na kitu atanyang'anywa hata kile alichonacho. Turejee sura ya 19 aya ya 26. Tutambue wazi kuwa tusipojishughulisha hatuwezi kufanikiwa katika malengo yetu. Ndugu zangu, huwezi kusema uvune mazao mengi na wakati haulimi. Huwezi kusema biashara yako iongezeke zaidi na zaidi wakati hufanyi mbinu nzuri za kuongeza mtaji wako. Huwezi kusema ufaulu vizuri mtihani wako wakati hausomi. Kumbe jambo la juhudi na kujituma ni la muhimu sana katika maisha yetu. Taifa la Mungu, vile vile tukirejea sura ya 19 ile aya ya 17, tumesikia Yesu anaongea nao kwa ukali kwa wale ambao hawapendi awe mfalme wao, kwamba waleteni hapa mkawaue hapa hapa mbele yangu. Taifa la Mungu, nasi katika maisha yetu tuweze kujifunza kwamba tunapaswa kumwamini Yesu, kufuata na kuyaishi mafundisho yake na kujikita zaidi katika njia za kutusaidia kukua kiroho. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Leonard Deus Shelembi wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele.